Habari za asubuhi mtazamaji wa Manara TV kutoka katika chuo cha TIA hapa Mbeya. Unaoona hapa ni mashabiki wa Young Africans ambao wamekutana baada ya kutokea katika hospitali waliotoa vifaa pamoja na kufanya usafi maeneo ya Meta. Na kushoto kwangu nipo na Mrs. Pacome Atu Yanga ambaye ameongozana na mashabiki pamoja na wanachama kuja Mbeya kwa ajili ya burudani ya kusherehekea miaka 89, vile vile kushuhudia mchezo wa NBC Premier League dhidi ya Tanzania Prison. Mimi nasikia baridi sana, lakini nimekuona ukijog kuanzia mwanzo kupanda vilima vyote mpaka hitimisho la kuja kupata supu ya moto kupoozesha mwili. Atu Yanga.
Baridi lipo, lakini si unajua ukiwa katika mikimbio huwezi kusikia baridi kwa sababu unakuwa unatumia nguvu. Kwa hiyo mwili unakuwa unapata hot.
Lakini so far mmepokelewa vizuri sana. Mwitikio ambao umekuja nao haumkutarajia.
Tunashukuru kwa hilo.
Mashabiki wa Mbeya walijipanga vipi kuhakikisha kwamba wanapokuja mashabiki wa Yanga kutoka Dar es Salaam na viongozi, basi burudani inaongezewa?
Hapo ndo utaelewa ukubwa wa Yanga Afrika. Yaani Yanga Afrika sehemu yoyote wakiamua jambo lao liende hivi, haliwezi kuharibika. Tunashukuru uongozi wa Mbeya wamejitoa, jambo limeenda vizuri. Tunaendelea na shughuli zinazoendelea hapo.
Sare ya jana imeinufaisha vipi Young Africans na imerejesha vipi morali kuelekea katika mchezo wa kesho dhidi ya Tanzania Prison?
Katika kitu ambacho nilikuwa nakihitaji ni sare. Mchezo wa jana mmoja angeshinda, ina maana pia sio nzuri, kwa sababu kama Azam angekuwa tuna tofauti ya pointi 2, Simba tungekuwa na tofauti ya pointi ngapi? 3, kama angeshinda yeye. Kwa hiyo sare ni nzuri kwa sababu watu wote wamekosa pointi, wamegawana pointi, wamepata moja moja, wamekosa pointi 2. Kwa hiyo ni nzuri kwetu.
Kuelekea katika mchezo wa kesho, lipi hasa la kuambia mashabiki wa Mbeya ambao wanaenda kuipata burudani hii mara mbili, kusherehekea kuzaliwa kwa klabu yao, vile vile kusherehekea katika mchezo huu?
Kesho ushindi ni muhimu kwa Yanga kwa sababu kesho ni siku ya birthday ya Yanga ya miaka 89. Kwa hiyo muhimu kwetu sisi kupata ushindi wa goli 3 na pointi 3 kesho.
Lakini Atu, mechi za hivi karibuni Yanga imepoteza ubora wake hususan katika kufunga nafasi ambazo wanazitengeneza. Taarifa ambazo zimesambaa ni kurejea kwa Stephane Aziz Ki. Nini hasa anaenda kukiongeza katika kikosi cha Young Africans baada ya mashindano ya AFCON?
Yanga haijapoteza ubora, sema Yanga ndo inarudi kwenye form kwa sababu hawajacheza mechi ngumu kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo Yanga ndo wanarudi kwenye form taratibu taratibu. Mtu hawezi kukaa muda mrefu bila kucheza mechi ngumu, aje tu kwa wakati huo huo aje kucheza mechi akaperform unavyotaka wewe, sio kweli.
Unatarajia kumuona Gede kufunga goli lake la kwanza siku ya kesho?
Gwede kesho anashinda. Gwede kesho anashinda. Inshallah tunamuombea, ila kesho anashinda Gwede.
Umekimbia kilomita ngapi?
Sijui ni ngapi, sijui 12, lakini mimi nahisi wametudanganya. Zile kama sio 50.